Limewakamata, linawashikilia na kuwahoji kwa kina watu watano ambao wanatuhumiwa kutenda makosa mbalimbali ya kimtandao. Hii imetokana na ufuatiliaji mkali ambao umefanywa na jeshi la polisi, lakini kwa kushirikiana na kikosi maalum cha kuzuia na kupambana na makosa ya kimtandao. Waliokamatwa ni pamoja na mtu aliyefahamika kwa jina la Obadia Kwitenga mwenye umri wa miaka 35. Huyu ni mkazi wa Kigamboni. Lakini pia amekamatwa mtu aliyefahamika kwa jina la Isa Mwamba mwenye umri wa miaka 25. Huyu ni mkazi wa eneo la Tabata Segerea. Watu hawa wamekamatwa kwa tuhuma za kumiliki television ya mtandaoni ya kwenye YouTube inayotambulika kwa jina la Jamii Digital na akaunti ya mtandao wa X iitwayo Sukununu 01 ambao walikuwa wakiitumia kutuma na kusambaza taarifa mbalimbali za uongo, lakini pia za uchochezi, zikiwemo zile za viongozi wakuu wa serikali, na baadhi ya taarifa hizo ni ile iliyosomeka mkakati wa siri wa January Makamba kumng'oa Rais Samia 2025. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limemkamata pia mtu aliyefahamika kwa jina la Frank Mbetu mwenye umri wa miaka 25. Huyu ni mkazi wa Ligula, Mtwara, kwa tuhuma za kujifanya mtumishi wa serikali kwa ngazi ya katibu mkuu kiongozi, ambaye amekuwa akipita maeneo mbalimbali tofauti tofauti na kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu, kuwa angewapatia kazi baadhi ya watu, lakini pia angewapandisha vyeo baadhi ya watumishi wa serikali. Mtuhumiwa huyu amekamatwa na mwenzake aliyefahamika kwa jina la Honest Mgoma, miaka 47, mkazi wa Mabwepande, ambaye naye amekuwa akijipatia pesa kwa njia za udanganyifu kwa kudai ametumwa na Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Huyu ni waziri wa nchi, ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Amejifanya kusambaza mitungi ya gesi kwa wananchi na baadaye anawatapeli kwa kudai pesa za usafiri, na hiyo mitungi baadaye hawaipati. Mwingine aliyekamatwa ni pamoja na Edwin Kasembele maarufu kama Martin mwenye umri wa miaka 24. Huyu ni mkazi wa Mapelele, Mbeya. Huyu anatuhumiwa kusambaza taarifa za uongo kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook na WhatsApp kuwa anafanya biashara za vitenge na watu wanafanya oda zao, anajipatia pesa kwa njia ya udanganyifu na baadaye kutoweka kwa maana hapatikani. Watuhumiwa hawa wote kwa ujumla wao wamekutwa wakiwa na simu 7 tofauti tofauti zenye laini tofauti tofauti 13 za makampuni mbalimbali, na simu hizi zimekuwa zikitumika kama nyenzo za kufanyia vitendo hivi vya kihalifu ambavyo nimevitaja na baadaye kufanikiwa kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Kutokana Na kuenea kwa vitendo hivyo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa tahadhari kwa wananchi kuwa makini na matumizi ya mitandao, lakini kuwa makini sana na kufuatilia na kuzingatia sheria, kanuni na utaratibu wa jinsi ya kutumia mitandao mbalimbali. Lakini Jeshi la Polisi linawatahadharisha pia wananchi kuwa makini na watu ambao hawawafahamu au mamlaka wasizozifahamu zinazofika na kuwataka watoe CV zao, lakini pia watoe vitambulisho vyao vya NIDA, vitambulisho vya taifa, na baadaye kuwaomba watoe nywila zao, yani password au namba za siri, ambapo baadaye inabainika wanakuwa wanafanyiwa vitendo vya kiudanganyifu ukiwemo wizi wa pesa au vitu vingine mbalimbali. Katika hatua nyingine, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linachunguza tukio la kuuawa kwa mtoto mdogo wa miaka 7 ambaye inadaiwa alikuwa ni mwanafunzi wa shule ya msingi Kibonde Maji Mbagala B, ambaye mwili wake umekutwa eneo la Kibonde Maji karibu na eneo linaloitwa Msitu wa Jeshi. Mtoto huyu alitoweka tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2024 na mwili wake ukaja kukutwa eneo ambalo nimelitaja tarehe 13, huku yeye mwenyewe akiwa tayari amepoteza maisha. Jeshi la Polisi limesikitishwa na tukio hili, linachunguza kwa kina, kwa haraka na litahakikisha mtu au watu walioshiriki katika tukio hili wanakamatwa na kushughulikiwa vikali kwa mujibu wa sheria. Yeyote mwenye taarifa kuhusiana na matukio haya, Jeshi la Polisi liko tayari kupokea taarifa na kuzifanyia kazi.